Bwana asifiwe. Dar Net Event 2025. Nuru ya Matumaini. Asante sana kwa wakati huu, kwa wote ambao wamefika katika nyumba hii ya Baba, na asante kwa wale walio katika vituo mbalimbali. Na kwa wakati huu nashukuru sana kwa vile ambavyo tumeweza kubarikiwa tangia tulipofika hapa na wakati huu, na tumewaona wengi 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 ambao wamefika, na asante sana kwa maneno yenu matamu na maneno ambayo ni ya kufariji na kuinua na kuweka nguvu. Bwana akawabariki. Najua jioni nitakuwa na wakati wa kunena, lakini hautakuwa mrefu, dakika kama 20, na yale ninataka kusema ni mengi kuliko dakika 20. Kwa hivyo nimevuruta mengine ya jioni ninaweka saa hii, sababu hiyo ndio inavyostahili. Na yale nataka kusema saa hii ni kushukuru, ni shukurani tu. Nataka nimshukuru hakika yule ambaye alinipatia mwaliko wa hapa. Niliwaambia mchungaji Ruguri aliniandikia tu message akaniambia nipatie sababu moja kwa nini nisikutume Dar Net Event ya Dar es Salaam. Na akaacha, aniandika na akaacha mimi ning'ang'ane na hiyo swali, na nikasema ni kama sina, na nikajikuta hapa. Akaongea na mchungaji Lekudayo ambaye aliongea na Field, ambaye aliongea na Masunya. Niliwaambia hii wakati fulani ndio nilifika hapo. Kwa hivyo hao nawashukuru kwa sababu ndio ilikuwa mlango. Na ilipofika kwa pastor wenu Masunya akaniandikia direct, akaniambia tuma picha. Ni sawa, tumeambiwa na Ruguri, tumeambiwa na wengine, tuma picha tuone kama ni wewe. Nashukuru sana mchungaji Masunya, who has turned to be a very good friend, na wachungaji wengine nataka kuwashukuru sana. Kitu moja nimeona tofauti kabisa na nyinyi na kule kote kwingi nimeenda, kila mahali ukikutana na mchungaji au na mtu anakuambia asante pastor, tunakuombea. Hongera sana pastor, tunakuombea. Ni kama ndio dhimu yenu kila mtu hapa, tunakuombea. Hiyo jambo la pekee sana. Mzidi kufanya hivyo, Bwana akawabariki. Hiyo ni tabia nzuri, hiyo tabia si mbaya, na sisi tutaikopa. Hata sisi tukutana na mtu tunakuombea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru sana Union, sitataja wote lakini Union na pia ndugu yangu Philbert, asante sana, nimesukumwa sawa sawa. Nashukuru sana kwa mambo ambayo nimeyaona, uwezo wenu, umoja wenu. Nilipofika hapa nilichukuliwa kutoka kwa airport na Bwana Ezekieli. Ezekieli amekuwa maana sana. Kila nikiamka nasikia simu, Pastor unaendeleaje? Nashukuru sana Bwana Ezekieli. Na mke wako ambaye sasa nyinyi tulitenganishwa kwa sababu ya gari, hiyo mnaelewa. Lakini tunashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa. Kumekuwa na kikundi tumekuwa nacho hapa kila siku asubuhi saa 2:30 mpaka saa 3, kikundi cha wainjilisti. Wainjilisti wale wanasema amen sana, na Pastor Lumbe pale. Tumekuwa tukisoma kitabu cha Nehemia, na kumbe mwisho ndio tukagundua kumbe tungetangazia wote wewe inarushwa ili hata wewe unabarikiwa. Lakini usijali, maana wewe haukuamuka mapema, huwezi ukapata zote usingizi na Nehemia. Kwa hivyo wale waliamuka mapema wakapata Nehemia, wewe ukarara ukapata usingizi. Kwa hivyo ni sawa tu, ni sawa tu. Lakini tuliongea nao watu wa media, they are working on how wataweza kuirusha na sisi pia tuweze kubarikiwa pamoja. Amen. Mimi nimekuwa na PA wa ajabu anaitwa Elder Odera. Odera ni mtu wa pekee sana. Hata nilimwambia ikiwezekana tungeenda na yeye. Ili watu wale wananisumbua naambia wewe simama kando, simama kando. Bwana asifiwe sana Bwana Odera. I don't take that for granted. I don't know where he is, lakini mahali pote alipoambiwa nimeshukuru sana. Since day one hatujaachana na huyo mzee, na nashukuru sana kwa kazi ya pekee ambayo anayofanya, na ni pekee sana, mtu wa ajabu sana. He's a special elder. We are so happy. And hata wale wanaotafsiri, I want to apologize to them kwa sababu kuna wakati nilisahau kuna wakutafsiri na nikaenda speed ya 160, lakini walijaribu. Hata nikasahau siku moja nikaimba wimbo ya Kikuyu wakakwama wote. Wakakwama, wakangoja nirudi kwa lugha. Kwa hivyo pia mahali pote walipo wapokee shukrani zangu. Mrs. Karia ametutunza sana pale. Mimi natoa ya kiroho hapa, lakini pale juu anatupatia ya kimwili chakula. Tunashukuru sana Mrs. Karia. Ili tuje hapa, kuna wale ambao ni hawa wa media. Wa media wamefanya kazi ya ajabu sana. Kama si wao Hatungekuwa tukiona haya mahubiri na kurushwa. Na wamerusha vipande vipande hivi the clicks ambazo zimeweza kusafiri. Tunashukuru sana kwa kazi yao, na pia tunashukuru watu wa habari. Mimi Balozi Mohamed na mimi pia Aniva Mongola. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa sababu ya kazi ya pekee. Kuna dada mwingine anafanya kazi pale sana sana, anaitwa Naitwe. Anaitwe, right? Amefanya kazi ya pekee sana. Hapa kuna kuanga joto sana hapa ni moto. Si mnaona kila wakati tunafanya hivi. Na msichana dada wa pekee sana Abishagi. Abishagi amekuwa ajabu sana. Ana kodi yake, anazungumza nami, anaambia jambo hamutaelewa, ni sisi tu na yeye, na sijui hakunifundisha lakini nilielewa na tulikuwa sawa sawa. Abishagi, thank you very much wherever she is. Mungu aweze kumbariki sana. Kabla sijakuja hapa niliuliza kanisa langu la Temple of Praise, a church that I love, a church where I pastor, waniombee kabla ya kuja huu mkutano. One Sabbath kabla sijakuja wakafanya maombi sana. Nashukuru sana kanisa langu la Temple of Praise, wako hapo wana watch, wanaamka mapema ili tuweze kuendeshana pamoja. Nataka kuwashukuru sana pamoja na wazee kwa kazi nzuri wanaofanya. Nina msichana wa pekee anaitwa Ruth. Ruth amenitumia screenshot zote za kile kinaendelea kwa hii mkutano. Nikifanya live ana screenshot kile kitu ulisema niko nacho kwa simu yangu. Ruth anakaa na screenshot, baba soma kila kitu, alafu niambie ulisoma nini. So ninasoma kila kitu, alafu ninamwambia nimeona nini, and she is so happy. One thing Ruth aliniambia ni kwamba baba, nimekuwa nayo all the days of my life, lakini this is the time nimekusikiza nikaona kama sijakusikia. Bwana ni mwema. So hata yeye alikuwa na kituo kwa nyumba yake akifuatilia haya mahubiri. Bwana aweze kumbariki Ruth na Sami mahali pote walipo. Asante sana mchungaji, tayari amewatanguliza Rahab mke wangu, na asante sana kwa kuja Rahab. That was a great gesture ambayo umefanya ya kuweza kuja hapa pamoja na my brothers and the family. Nashukuru sana sana sana. By the way, tuna kwaya ya viziwi. Tuko na kwaya ya viziwi na kama itawezekana waimbe sana, wanachukua kama dakika 2 au dakika 3, maana wanaimba na signs. Si tumeng'ang'ana kuimba na hawasikii. Hata sisi tunafikiri tunastahili waimbe tuone, tusikie signs, si ndio? I think so. Hiyo narusha tu kwa sababu I think dakika 2 dakika 3 ili nao pia wajisikie. Lakini hata hivyo we want to thank you them, whatever it is, ni wa pekee sana hawa ndugu zetu. Mwisho nataka nimshukuru ndugu yangu Haman Pastor Bernard. Ako wapi? Mahali alipo anaweza simama. Pastor Haman Bernard ndiye huyo. Asante sana. Huyu ndugu, asante sana. Simfahamu. Alikuja last week, alipokuja tukamkaribisha, na ni mchungaji, ana kanisa lake ambao wanaabudu kesho. And then mimi kitu tu ikanifanya nika click na nikampenda tu hivyo for free. Tukala pamoja na nikamwambia ningetaka tuwe na wakati. On Tuesday he invited me for lunch kwake nyumbani, na nikaenda, lakini niliambia Pastor Masunya, nikamwambia nitaenda lunch wapi? Kwa huyu ndugu Bernard. Unamjua? Simjui, lakini niliuliza mbinguni nikasikia kama wanamjua. Kwa hivyo I think we are safe. Na tukaenda na my family hapo na tukakaa na yeye. Kwa bahati nzuri au baya, mke wake alikuwa amesafiri, so yeye ndiye alifanya kila kitu kwa hiyo nyumba, akapika, na he's a good cook by the way. Tulipomaliza mi nikamwambia ukweli, nikamwambia kuna kitu iliniambia tunaweza fanya kazi pamoja, na sitaki nikufiche, wacha niseme initoke. Na nikamwambia, na yeye akasema hata yeye ni kama ana hisia hizo. So na maana tulikuwa wengi, tukasema tutafute wakati tukutane wawili tu, sisi wawili, na tukatafuta mahali inaitwa sijui Millennium jana, tukakaa. Wakati nitoka Union office ndio tulienda kukutana na Bernard, na tukasema sasa mzee, sasa sisi wote ni wahubiri, leta ile kitu yote unaamini na mimi nikuletee yote ile ninaamini, tuangalie tuone tofauti iko wapi na tutafanya nini na tofauti. Na tukaenda through all the 28 fundamental beliefs yote moja kwa moja. Mwisho akasema sioni tofauti. Na swali nikamuuliza, unaona kitu ambacho kitafanya tusifanye kazi pamoja? Akasema hata yeye haoni. Nitaachia hapo. Akasema kesho ninakuja, kesho nitakuja, tutashinda na nyinyi. Na kwa hivyo masaa ya after lunch tuko na yeye na mchungaji wa union na division na field, kikao tu. Amen.
Aliye na roho na aelewe maneno hayo yatokayo mdomoni mwa mchungaji. Amen, semeni amen. Mnamwambia mchungaji wetu nini? Amina, na karibu sana, karibu sana. Asanteni sana. Hapa kwa mkutano wetu kila wakati huwa tuna swali kabla hatujaendelea. Amen. Swali. Naamini mmesikia kuna wakati mmoja mzee mmoja alikuwa na vijana wawili na kijana mmoja alienda nchi ya mbali aliyeitwa kijana mpotevu. Au mnamjua huyo? Sasa swali ni hili. Wakati huyu kijana alipoomba, mali, baba yake aligawa mali. Je, baba aligawia wakati huo hapo? Aligawia mali yake, aligawa mali kwa nani? A, kwa kijana mkubwa. B, kwa kijana mdogo. C, kwa wote wawili. Ni wangapi wanasema alipatia yule kijana mkubwa? Kijana mkubwa hakuna. Nani anasema aligawia kijana mdogo? Kijana mdogo aligawia mali yake. Mliniambia mmeshasikia hiyo hadithi au ni leo ndio mnasikia mara ya kwanza? Haya, wale wanasema kijana mdogo aligawiwa mali, inua mkono. Aha, wale wanasema wote waligawiwa saa hiyo, kila mtu akapewa yake, wote wawili, inua mkono. Watu watatu peke yake. Nyinyi wengine hamkuinua au mnangoja? Haya, wale wameinua ya kwamba aliwagawia wote wawili amepata. Kitabu ni Luka 15 fungu lake 12, anasema hivi, fungu la 12. Baba yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Kiingereza inasema akawagawia both of them, wote wakagawiwa mali. Alafu akaenda na akapotea. Na ndio nataka tuongee leo kutoka kitabu cha Luka 15. Luka ni 15. Luka 15 inaanza kwa kusema ya kwamba, Luka 15 fungu la kwanza, basi watoza ushuru na wenye dhambi wote wakamkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi, fungu la pili, wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Sura ya 15 ya kitabu cha Luka inaanza kwa kusema wenye dhambi wote. Basi watoza ushuru na wenye dhambi wote walikuja kwa Yesu, wakakaa na Yesu ili waweze kumsikiliza. Wenye dhambi wote na watoza ushuru walikuja wakakaa miguuni mwa Yesu wamsikilize. Sura ya 15 fungu la kwanza na la pili inaonyesha makanisa mawili. Makanisa mawili. Kanisa la kwanza ni kanisa ambaye mchungaji wake ni Yesu. Washiriki wa kanisa hili ni watoza ushuru na wenye dhambi wote. Hao ndio washiriki wa kanisa hilo la Yesu. Washiriki wa kanisa la Yesu ni wenye dhambi wote na watoza ushuru. Fungu la pili lina kanisa lingine ambalo viongozi ni Mafarisayo na waandishi wa sheria, na kazi yao ile wanayofanya hapa wao ni kunung'unika. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula pamoja nao. Makanisa mawili. Kanisa moja ni lile linaloamini ya kwamba washirika ni wenye dhambi ambao hawatadumu wakiwa wenye dhambi. Ni watoza ushuru ambao hawatadumu wakiwa watoza ushuru.
Lakini watakaa miguuni mwa Yesu, na baada ya kukaa miguuni mwa Yesu watabadilishwa na watatoka from sinners to saints. Watabadilishwa badala ya wawe wenye dhambi waweze kuwa wenye haki. Bwana asifiwe. Yesu katika mawazo yake alijua ya kwamba yeye ana mission ya pekee, lakini hawa Mafarisayo hawaelewi mission ambayo niko nayo. Wanaponiangalia wanaona tu Yesu, lakini zaidi yake Yesu kuna mission ambayo ni ya pekee sana. Vile ambavyo tunavyoangalia hii Dar Net Event 2025 na tunaiona tu vile, lakini ni zaidi ya vile unavyofikiria, ni zaidi ya vile unavyoona. Lakini Mafarisayo na waandishi kazi yao kubwa ni kunung'unika. Ni kwa nini wananung'unika? Hawanung'uniki kwa sababu ya pale walipo, wananung'unika kwa sababu hawaelewi ile mission Yesu ako nayo. Sababu ya hawa kunung'unika ni kwa sababu wamepungukiwa na jozi na ndoto ile iko ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. When you don't understand the mission, you will spend your time complaining. When you don't understand the mission, you will spend your time whining. Kama hautaelewa mission, utaishi ukinung'unika, utaishi ukitoa makosa, utakuwa kila wakati unawaangalia unashangaa vile wamekuja, if you don't understand the mission. Siku moja ndovu na mbwa walikutana, wote wa kike, wote walikutana mahali, wakaangaliana na wakawa marafiki na wakaongea, alafu wakaelezea mmoja kwa mwingine ni nini wamebeba. Kumbe they were pregnant, both of them. Huyu ndovu ni pregnant na mbwa ni pregnant. Na watu wakiwa pregnant mnasikizana. Kwa hivyo hata hawa walisikizana because they are going through similar situation, kama wanapitia mambo sawa. Baada ya muda zaidi ya miezi 7 wakakutana tena, na mbwa akaambia ndovu alibarikiwa na watoto 10 alizaa, ako na tu puppies twingi tu alizaa. Akauliza ndovu, wewe ulifanikiwa? Akasema bado. Akaenda. Baada ya miezi ingine 7 wakakutana. Mbwa akaambia ndovu, tangu tuachane nilikuwa mjamzito na nikazaa, niko na 20 sasa, niko na ile 10 na ingine nilipata 11, ni 21. Ulifanikiwa? Ndovu akasema bado sijafanikiwa. Na ulisema wewe ni mjamzito? Mimi ni mjamzito. Kweli? Uliangaliwa vizuri? Okay. Baada ya miezi ingine 6 wakakutana. Mbwa akasema nilizaa tena. Raundi hii nilizaa 12. Kwa hivyo nina twingi tu tuko huko nyumbani, twingi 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 tu puppies. Ulifanikiwa? Akasema bado, lakini naona kama ninakaribia. Ndovu anakaanga karibu miaka 2 kabla hajazaa. Mbwa akauliza ndovu, unanichezea ama ni ukweli? Ndovu akasikia ameudhika, akaambia, let me tell you Mrs. Dog, wacha nikuelezee kitu. Mimi kile nimebeba si puppies. Kile mimi nimebeba si tumbwa. Wakisii wanaitanga ebirimbota. Mimi Pastor Ogino sio ebirimbota. Ayo no manyeti ebirimbota mogaka. Ebirimbota ni ile mbwa haioni, kakizaliwa ile nyinyi nyinyi, hiyo ndio ebirimbota. Ndio hiyo sasa tukiwa twingi tu ni ebirimbota. Kwetu Kisii kule kwetu kunaitwa Nyaboterere. Sasa hapo ndio tuna hiyo tumbo mbwa. Sasa mbwa imekutana na ndovu. Na ndovu ameudhika. Ndovu akaambia mbwa, sikia, mimi sijabeba tumbwa. I don't carry puppies. Mimi ninabebanga moja na sibebi twingi kwa tumbo yangu, I cannot. Ni moja peke yake na inakaanga. Inakaa kwa muda. Siku ile itazaliwa, ikikanyanga dunia, dunia inaelewa kuna kiumbe kimeingia duniani. Ikipita barabarani, wanyama wote husimama, hata wanadamu wanashangaa, wanaangalianga mtoto yangu. Mimi si sai dakika 2 dakika 3, hapana. Nikizaa hii kitu ni kitu kinaeleweka. Ndio unaona hata Dar Net Event haifanyiwi kila mwezi, Ni siku moja, ni wakati moja kwa mwaka, na ikizaa dunia yote inatetemeka. Bwana asifiwe. Na ikifungwa union yote inateremuka Dar es Salaam, na ikifungwa Marekani anatoka Arusha na watu yake wanakuja hapa, na ikifungwa hata Lekudai wanafunga wanakuja hapa, na ikifungwa dunia yote inajua kuna kitu inaitwa Dar Net Event 2025, na ikizaliwa inatemekana ni nuru ya matumaini. Hatuzai kila siku, lakini tukizaa watu zaidi ya 10,000 wanabatizwa. Tukizaa dunia yote inaelewa something happened, jambo limetendeka. Bwana asifiwe. Lakini wale hawataelewa watanungunika kwa sababu hawaelewi. Wanafikiri tunazaa tuebilimbota. Sisi hatuzai hiyo tumbwa umbwa dogo dogo, tunazaa ndovu, na ikiingia tunasikia Bwana akisifiwa. Hii ndiyo mission Yesu alikuwa nayo. Anajaribu kuwaonyesha Mafarisayo, anajaribu kuwaelezea waandishi, mimi si kuja kwa mchezo. I have come for the rejected race. Nimekuja kwa sababu ya wale ambao walidharauliwa. Yesu anataka waweze kuelewa, Yesu anataka waweze kujua, lakini walikosa kuelewa. Ukikosa kuelewa maana ya kanisa, utaishi ukinung'unika na utaishi na shida. Kanisa ni hospitali. Kanisa ni hospitali. Na natumai wengi wetu hapa tumeshaenda kwa hospitali sababu ya shida moja au nyingine. Wewe umeenda unaumwa na kichwa, mwingine ni kifua, mwingine ni miguu, mwingine ni mikono, mwingine ni mgongo, mwingine ni figo. Kila mtu na shida yake. Tukikutana pale kwa daktari tunangojea. Kuna wale ambao wanatupatia card, kuna wengine wanatufanyia hivi, wanatufanyia vile vingine. Lakini katika hospitali kuna watenda kazi, na hawa watenda kazi ni tofauti. Na utakuja kugundua ya kwamba watenda kazi wale ambao sio madaktari wakati mwingine ni wakali sana kwetu. Unapata hata mwingine ni nurse na mwingine hata ni watchman. Watchman tu anakuadadisha pale kwa mlango na unagombanishwa na watchman. Wewe unakuja saa hii kwa nini? Appointment yako ni saa ngapi? Ilikuwa saa 4. Mbona unakuja saa 4:30? Daktari hawezi akaona wewe. Hapana, hawezi. Hebu na wewe yako ni saa ngapi? Na ni watchman. Ni watchman tu. Ni askari mlangoni. Unakuja hapa ndani, unaenda kwa nasi anakuharakisha, au mwingine anakuharakisha. Mwingine ni chakula, chakula tu. Anakuja na ile kifurushi, anakuja na ile kigari ya chakula, kururu kururu, kipiga kelele, anakuletea chakula. Unamuuliza ni nini leo mnaleta? Nakwambia tumeleta ugali na cabbage. Mwambie mimi sikuli cabbage hii, mimi kuna sukuma wiki, kuna hapana, sikia hapa sio nyumbani. Kula hiyo chakula, nikirudi umemaliza. Kama hutakula narudisha. Au ita watu wetu mkali na sio daktari, sio nurse, ni mpishi tu. Lakini ni mkali sana hapa kwa kuleta chakula. Mkali tu mpaka anakufanya ukose amani. Ukikutana na daktari anakusikiza. Ehe. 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 Ulianza kuumwa lini? Ukilala unaumwa. Ukipinduka pande hii unaumwa. Unasikia? Alafu anakuambia ngoja nitakuandikia dawa. Alafu hizi dawa hii unywe mara 3 kwa siku na usikunywe na maziwa. Hii nayo ukiamuka usiku una meza moja na mchana sasa. Daktari anakueleza hata kabla hujakunywa dawa unasikia kama umepona. Daktari. Lakini watchman ambaye hajakanyanga shule ya udaktari anakuharakisha mpaka unakuwa mgonjwa mara mbili. Ulikuja na shida moja, anaongeza ya pili. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo kanisani. Kanisa la Mungu ni hospitali ya watu wa Mungu. Daktari mkuu ni Yesu na nurse ni Roho. Machef, watu ya kupeana chakula, ni wachungaji na wazee wa kanisa. Ndio unapata wakati ingine tunawapatia kichwa sisi ambao tunafanya kazi kwa hiyo hospitali. Lakini pia nasi wagonjwa, kuna wengine ambao utapata ya kwamba wamelazwa kwa ward, lakini wana uwezo wa kuamuka na kusaidia mwingine kumpatia ndizi. Wamelala tu ward wote wawili, lakini huyu anajiweza kidogo tu, at least huyu hajiwezi, huyu anaamka nikusaidie na nini. Ni wagonjwa wawili wako kwa ward wawili, anamsaidia. Unapoona umechaguliwa kuwa mzee wa kanisa, unapoona umechaguliwa kuwa shemasi mkuu, wewe ni mgonjwa amelazwa hospitali, lakini wewe ni afadhali. At least wewe ni afadhali, unaweza patia huyu. Hakuna ukubwa uko nayo, wewe ni mgonjwa bado uko hospitali. Yesu Akataka waelewe ya kwamba kanisa lake ni la wenye dhambi wote na watoza ushuru wote. Lakini wakati mwingine tunakuwa na shida ya kuelewa yule ambaye ni candidate wa kanisa la Mungu. Yesu akaendelea akasema, fungu la 3, akawaambia mfano huu ili awaelezee mission yake akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone? Naye akiisha kumuona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya wenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Akataka kuelezea mission yake, akasema mchungaji ana kondoo 100, mmoja amepotea, wamebaki 99. Anaenda kumtafuta huyu mmoja mwana kondoo, na akienda kumtafuta, akimpata, anamwekelea mabegani mwake na anamrejesha nyumbani na anawakaribisha marafiki ili waweze kusherehekea pamoja naye. Na mbinguni vivyo hivyo, mwenye dhambi mmoja akitubu dhambi, akiacha njia zake mbaya, kunakuwa na sherehe, kunakuwa na vigelegele pale mbinguni. Bwana asifiwe. Mchungaji anaenda kumtafuta mwana kondoo. Niwaulize, maana labda mmechunga kondoo. Kondoo akipotea, je, huwa anajua amepotea? Anajua amepotea? Naona wengine wanasema hivi, wengine ndio. Sikia, kwa nini analia akiwa huko mbali? Kwa sababu anajua amepotea. Mwana kondoo akipotea, hujua amepotea. Wengine kitu hawajui ni njia ya kurudi nyumbani. Kondoo akipotea hajui, anajua amepotea, ndio analia, na utamkuta anazunguka zunguka akitafuta njia ya kwenda nyumbani, amechanganyikiwa. Ndio mchungaji anakuja kumtafuta, maana hawezi akamsubiri. Huyu ni mwenye dhambi mmoja anapotea. Na ukisikia mwana kondoo ni kondoo, na Yesu anasema nina kondoo wengine wako huko nje wamepotea. Ni wale wamepotea kule nje, wanajua wamepotea, lakini hawajui njia ya kwenda nyumbani. Ni nani atakayemuonyesha huyu mwana kondoo njia ya kwenda nyumbani? Ni wewe na mimi. Na niulize kanisa, tuache hii tabia ya kungojea wainjilisti, tuache tabia ya kikundi fulani kiende kikawaite wengine kuja kwa Yesu. Ni jukumu lako wewe kama mshiriki, unafaa kuleta mtu. Hakuna kikundi kimewekwa kanisani ya kuleta watu. Hata kuna watu wengine wanalia na wanataka pastor awe transferred na conference. Ati pastor hafanyangi effort, pastor hazai, pastor hazai, ati pastor habatizi, pastor haleti kondoo. Wacha niwaambie leo, kazi ya mchungaji sio kuzaa. Kazi ya mchungaji ni kulinda kile kondoo wamezaa. Ni kazi yenu muzae, mimi nichunge. Wachani kuniambia nizae. Siwezi nikawa mchungaji na nizae. Nyinyi ndio mkazae, muniletee. Hata Yesu alisema nimekupatia kondoo, lisha kondoo wangu. Siko kwa Biblia. Siko kwa Biblia. Yesu aliambia Petero, lisha kondoo. Kwa hivyo msitupatie mizigo yote. Kazi yenu ni gani? Kwanza tangu uje kanisa umezaa ngapi wewe? Na wewe si tasa, na ulifanya family planning, na kwa tuliambiwa kwa kuzaa kwa Kristo hakuna family planning. Wewe unafunga funga tu. Huzai kitu na unasema utaenda mbinguni. Hakuna wakati utafurahia taji yako mbinguni kama hukuleta hata mmoja kwa Yesu, hautafurahia. Na Yesu anasema asikiaye njoo anafaa kufanya nini? Kusema njoo. Ni nani aliambiwa hiyo maneno? Wote. Kwa hivyo kama uko, jaribu uone ya kwamba kabla ya Dar Net Event kuisha ulete mmoja. Bwana asifiwe. Hata kama itaisha leo, ng'ang'ana, enda. Ni rahisi uende uulize mtu, ulisikia hiyo mahubiri? Na kama hajasikia, mpatie link asikize hiyo mahubiri yote, halafu muulize unaonaje. Utaleta mmoja kwa Yesu. Imagine tukileta kila mtu alete mmoja kwa Yesu. Tafadhali wachungaji, hata kama tunasema wachungaji ni wa kuchunga, upande mwingine pia ni kondoo.
Amen. Kwa hivyo hata sisi wachungaji tuna kazi ya kuzaa, maana Yesu atakapokuja atatuuliza swali. Amen. Ni wangapi wataambia Yesu nisaidie kuzaa, nisaidie kuzaa? Inua mkono. Yesu anaona hiyo mkono, si ya mimi unaonyesha, hata sikuoni. Inua mkono. Wale wanaambia Yesu ninajua ninaweza zaa lakini sina mpango wakati huu. Bwana asifiwe. Wote tumekubali tutazaa kwa Kristo. Jambo la pili au fungu la 8, kuna mwanamke au kuna mwanamke mgani mwenye shilingi 10 akipotewa na mmoja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione, na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Na waambia vivyo hivyo kuna furaha mbinguni ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Wa kwanza alikuwa ni mwanaume, sasa wa pili ni mwanamke. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hana kazi katika ufalme. Ameanza na wanaume, sasa anasema na kina mama. Anasema ni mwanamke mgani ambaye atakuwa na shilingi 10, moja ikipotea hata itafuta. Hebu niwaulize, mwanamke kwa unabii ni nini? Aha, ni kanisa. Kwa hivyo anasema hili kanisa lina shilingi 10. Hizo shilingi 10 unafikiria ni nini? Amri 10. Na anauliza, na ni wewe ninakuuliza unayenisikiza hapo kwa kituo, wewe kweli unaenda kanisani, lakini anasema shilingi ni 10, ni amri 10, lakini anasema kuna moja imepotea, kuna moja imepotea. Sasa tafuta hiyo moja imepotea. Enda katika hizo amri 10 ukiwa kanisa, kwa sababu ni mwanamke. Lakini Yesu anasema kuna amri moja imepotea, kuna amri moja imesahaulika, itafute. Yawezekana ni sabato ya Bwana ulisahau. Yawezekana kwa sababu nikikuangalia naona hakika wewe hauna miungu mingine. Amri ya kwanza uko sawa, amri ya pili hauna sanamu za kusonga, za kuchonga, hata hautaji jina la Mungu bure, na kweli unawaheshimu wazazi, hauibi, hauzini, haufanyi kuwa, na kweli haushuhudii jirani yako uongo na hautamani. Lakini ya nne ile anasema kumbuka imeanguka. Anasema haijapotea, ni kuanguka, imeanguka, na ukiitafuta utaipata. Tafadhali itafute. Pia katika kanisa anasema kuna washiriki. Wewe ndiwe shilingi katika kanisa. Ukiwa shilingi kanisani, wengine wameanguka, lakini wameanguka kanisani. Shilingi ya mama haikuanguka nje, ilianguka kwa nyumba, iko chini ya kitanda au mvunguni mwa kitanda, itatafutwa hapa ndani. Sikia, kama umeshindwa kuifuata imani na umeanguka kanisani, usitoke. Anguka kanisani, anguka hapa kanisani, kwa sababu itakuwa ni rahisi upatikane. Hata kama ubatizo ulisahau, usiende kwa kunywa, usiende kwa baa, usiende kwa anasa za dunia, anguka hapa kanisani. Kama utajificha, jifiche hapa kanisani, kwa sababu siku moja mhubiri atahubiri na utapatikana katika jina la Yesu. Na ukiona mtu akija kujitoa kwa Yesu, hata kama ni mshiriki yule ambaye unajua ni wa kawaida, wachana naye, kwa sababu yeye ni shilingi. Kondoo aliyepotea kama hatapatwa haraka, mnyama atamla yule mwana kondoo. Kwa hivyo lazima kufanywa bidii zote apatikane. Nayo shilingi ambayo imeanguka hapa kanisani, kama haitapatikana haraka, italiwa na kutu na itakosa dhamana yake. Kanisa, wewe ndiwe shilingi iliyooshwa na damu ya Yesu. Umesafika, umetakaswa, lakini kuna wakati mwingine unajikuta umeanguka ndani. Kaa ndani ya kanisa, hata kikiumana na muda gani, usitoke. Kaa ndani ya kanisa, kwa sababu hata Adamu mwenyewe alipoanguka alikula tunda la shamba, akajificha shambani, akajifunika na matawi ya shamba, na Mungu akaja kumtafuta shambani na alimpata shambani. Kwa nini wewe utoke? Na ni hospitali, na labda wewe ugonjwa yako ni zaidi. Kuna watu unaweza ona mtu amekaa tu hivi amenyamaza tu, amenyamaza, ufikiri yako sawa. Kuna watu hapa kanisani sio sawa, hawako sawa na ni sawa.
Lakini amenyamaza. Isaya akiandika katika Isaya 1 fungu la 5 hadi la 7 anasema kweli sisi ni wagonjwa. Anasema sisi tumeumia kutoka kichwa, kichwa si sawa. Kuna watu wana ugonjwa ya kichwa. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi wawili walikuwa na hiyo shida ya kichwa. Anasema shida iko kwa kichwa na kifua. Sulemani anasema hasira hukaa katika kifua ya wajinga. Kwa hivyo Yesu alikuwa na wajinga hao wawili, na walikuwa baba mmoja wa Zebedayo. Hata kawaita wana wa ngurumo, sons of thunder. Hiyo si ati ni kwa sababu anahubiri sana, ni hasira. Kuna siku moja Yesu alienda kuhubiri Samaria, wacha ile Yohana 4. Kuna wakati alienda kuhubiri Samaria, na hao ndugu wakaangalia wakaona watu wa Samaria mnachezea, mnajua ni Yesu anahubiri, do you know him? Yaani mnachukua hivi, you are taking him for a ride. Wakaenda kwa Yesu wakamwambia, asikia Yesu, acha kuhubiri. Simamisha hii Dar Net, simamisha hii Samaria Net event. Sisi tuombe Baba wao. Wakaambia Yesu, ngoja. Sisi tuombe Baba alete moto ichome hii watu wote, ndio wataelewa. Wataelewa wakiwa wamechomeka. Tutachoma. Wewe usijali. Wanaambia wanapita Yesu, wanaambia wewe tulia, kuna mahubiri itaendelea. Yesu ndio akawaita hii ni wana ya ngurumo, watu ya hasira. Hata kuna wakati mama yao aliangalia akaona kama wengine watakumbuka, inawezekana watoto wangu wasikumbukwe. Kwa hivyo mama akaenda kwa Yesu akamwambia, kama maana nimesikia huko kuna ufalme unalete, naomba watoto hawa wangu wawili, I know wako na shida, usiwasahau. Wacha mmoja akae upande yako ya kulia na mwingine akae upande ya kushoto. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na shida. Petero, kulima mtu sio shida, kukata masikio sio shida, atakunyanyua, atakata tu na panga. Yesu siku moja ameona Petero na panga, na Petero alitoa kama evidence. Akamwambia mtu asikutishe, mtu akikutisha hii panga mimi nitalima yeye naye. Yesu akamwambia rudisha. Unajua kwa nini Yesu hakuchukua hiyo panga? Maana mimi ukija mshiriki, unakuja kanisa na panga mbili, unaweka hapa pande hii na pande hii na Biblia na lesson. Nitakuuliza hii panga iko na mpango gani? Na nitauliza wazee au deacon wachukue hiyo panga, because anything can happen. Badala ya Yesu kufanya hivyo, aliambia Petero rudisha. Na sijui kama Yesu alijua Petero ataitumia one time, ndio akamwambia I don't know, lakini alimwambia rudisha. Petero alikata mtu sikio na aliishi na Yesu. What am I trying to say? Mwenye dhambi akianguka kanisani, kaa, usiende, usiache. Kuna siku Mungu atatokezea na atauliza, ewe fulani, uko wapi? Wewe shilingi. Tena akaendelea. Yesu anaendelea kuelezea mission yake. Alikuja kutafuta na kuokoa. Na anawaambia wale wako kanisani, wacha kunungunika Mafarisayo na waandishi, kwa sababu nilikuja kwa ajili hii. Mwisho katika fungu la 11 akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Ameleta hadithi ya mzee mmoja, wana ni wawili, mmoja yule mdogo, nipe mali yangu. Baba akawagawia wote. Baada ya muda sio mwingi, kijana mdogo akavikusanya vyote vyote na akaenda katika nchi ya mbali. Kijana amefika wakati aondoke nyumbani, amechoka na maisha ya nyumbani. Kile kilichomchokesha ndicho sijui, lakini alichoshwa nayo na akaenda, na kanakaa ni kale kandogo, na inaonekana kamesumbuka. Ni nini imesumbua huyu mtoto mpaka ameamua kuhama, mpaka ameamua kwenda? Na inaonekana alijua baba yake ni baba mwema, ndio akamwambia nipe mali yangu, na baba akagawanya mali yake kwa hawa vijana wawili. Hatuambii kuhusu mama yake, sijui kama alikuwa hiyo siku au ashakufa, na inaonekana labda alikuwa amekufa kwa kusumbuliwa na hii kijana. Haka kijana kanakaa kusumbua. Lakini hata hivyo alienda katika nchi ya mbali. Akiwa katika nchi ya mbali, Biblia inasema akatawanya mali zake, akatumia mali yake yote aliyokuwa nayo kwa njia ya uasherati. Ametumia vibaya, pesa imeisha. Kijana, kile haukumbuki ni kwamba kile ulikuwa nacho, vile unavyotumia, kwa sababu ni ya kupewa, kitaisha na hauta replenish, hautarudisha. Kijana, kile ulikuwa unapata hautapata kile uko nacho kikiisha.
Ulienda tena mbali kwa sababu haukutaka kukaa kwa baba. Ulienda mbali kwa sababu hautaki sheria ya nyumbani. Ulienda mbali ukafanya kile ungekuwa ukitaka kufanya. Na huko mbali hakuna sheria, huko mbali hakuna ndugu, hakuna dada, hakuna baba. Huko mbali ni kutumia tu kula na kunywa. Na watu wa nchi hiyo walimuona huyu kijana kwa sababu ni mgeni, wamemuona vile anavyotumia mali na hakuna mtu ako na contact ya nyumbani. Kijana ametumia vyote. Sikia vile neno linasema fungu la 14, anasema ya kwamba alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Alipokwisha kuvitumia vyote alivyokuwa navyo, njaa ikaingia katika nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Hebu tujiulize swali hapa. Njaa imekuja wakati gani? Wakati ametumia vyote. Tena ilipokuja akafanya nini? Akaanza kuhitaji. Sikia hiyo lugha. Alipotumia vyote akapata njaa, akaanza kuhitaji. Mbona Biblia haisemi alipokwisha kutumia vyote njaa ikaingia katika nchi ile na watu wakaanza kuhitaji? Mbona Biblia inasema alipotumia vyote nchi ikapata njaa, lakini ni yeye tu ameandikwa alianza kuhitaji? Mbona si wote? Au nisome tena, ni mimi sikuelewa. Sikia, anasema alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Ni yeye ameanza kuhitaji. Sasa kama ni yeye na njaa imeingia, kuna uwezekano haikupata watu wote. Hii njaa si ya watu wote. Hii ni njaa ya kijana. Kwa nini? Because tunasema ya kwamba the moment he consumed everything, when he spent kila kitu, alipomaliza, angalia hivyo, angalia, amemaliza kutumia yote. Kwa hivyo akiingia kwa mfuko hakuna kitu, hakuna kitu ako nayo. Kesho utakula nini? Hautapata kitu. So ni wewe umemaliza vitu, ni wewe uko na njaa, si nchi, ni nchi yako. Nchi yako ndio iko na njaa. Maana wengine wako sawa, hata atajiriwa hiyo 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 nchi, wengine wako sawa, wewe ndiwe ako na njaa ya marafiki, ako na njaa ya pesa zimeisha zote. Kwa nini? Ametumia zote. Kwa hivyo ni yeye ako na njaa. Umeshasikia watu wakisema hii nchi yetu imezoroteka, uchumi umezoroteka. Jamani, kuna shida, kuna shida. Sijui tufanye nini jamani. Kuna shida, pesa hakuna, hakuna shida, hakuna pesa hapa kwetu Tanzania. Umeshasikia watu wakisema hivyo? Lakini ukitembea barabarani hivi unaona mijengo bado wanaume wanajenga. Unaona bado wanaume wanajenga manyumba. Lakini unaendelea kuimba ya kwamba uchumi umeharibika. Unaona magari, watu bado wananunua magari. Unaona watu wanaendelea, watoto wanalipiwa shule, lakini wewe hakuna pesa. Wacha nikwambie, ni wewe hauna. Wengine wako nazo, wengine wako sawa, wengine akaunti zao, hata wale wamekaa hapa, wengine akaunti zao kwa benki ziko sawa. Wewe ndiwe ulianguka nayo, lakini wao wako sawa. Kuna wakati njaa inakupata peke yako, shida inakupata peke yako, unaumia peke yako, lakini unadhani ni watu wote wameumia. Kule Meru kuna msemo mmoja unasema kuhusu msongareri, the squirrel. Wakati mmoja squirrel anakula mahindi shambani. Anapokula mahindi kwa kufukua hivi, alipata bahati mbaya mahali fulani, akifukua jiwe kubwa likamwangukia, lakini liliangukia mgongo, mgongoni tu likaangukia yeye, kichwa ilibaki. Kana uzoefu wa kusimama hivi, lakini sasa akasimama, kichwa tu likainua. Lakini kwa sababu kameraliwa, kanapoinua kichwa hivi, kakiangalia kanaona shamba yote mbali. Sasa hivi hakaoni, maana kamefinywa, hata vision yake imeafektiwa. So kakiangalia kanaona giza giza, kakaona ni kama dunia yote imeisha. Kanafikiri kule kuangukiwa na jiwe ni watu wote wameangukiwa na jiwe, maana hakawaoni tena. Sasa kakafikiria dunia yote imeangukiwa na jiwe. Wacha nikwambie, ni wewe peke yako umeangukiwa na jiwe. Dunia ingine yote iko sawa, mkulima ako sawa, watu wako sawa.
Kuna wakati Yesu anasema inafika, kijana umetoka nyumbani, umeenda mbali na nyumbani, umetumia vyote, sasa wewe ndiwe uko na njaa. Ulipokuwa nyumbani ulifunzwa kupenda, umeenda mbali, hauna upendo, hauna nia ya kusoma, hata mapenzi ya upendo wa kusoma au hamu ya kusoma neno la Mungu ilishaisha. Kijana akiwa mbali akaanza kutamani. Ukiendelea inasema akaenda akashikamana na mmoja wa nchi ile, fungu la 16, akapewa nguruwe aanze kutunza nguruwe. Lakini kwa kuumia kwake, wakati anaendelea kuwalisha nguruwe, akaanza kuwa kama nguruwe, ananuka kama nguruwe. Mtoto aliyekuwa wa maana ni kama nguruwe sasa. Ni Myahudi, hawastahili kuwa na nguruwe, ndio hawali nguruwe, maana Biblia imekataa katika Mambo ya Walawi 11 imesema wachana na nguruwe. Watu wengi wanafikiri ati Waadventista hawali nguruwe kwa sababu ziliwekwa pepo. Hapana, za pepo ziliisha. Pepo kama ni pepo ziliisha 2000 zilikufanga. Ila inafanya wasile nguruwe ni kwa sababu Biblia imekataa katika Mambo ya Walawi 11. Na kwa hivyo huyu kijana sasa, licha ya kuwa Myahudi ambaye hastahili kuwa na nguruwe, sasa ako kwa nguruwe. Ukisoma hiyo fungu la 16 inasema naye akatamani kujishibisha na kile chakula nguruwe walikuwa wanakula. Kwa hivyo sio tu kunuka kama nguruwe, lakini hata chakula anakula ya nguruwe. Amefika mahali ya desperation, amekuwa depressed, ameisha. By the way, amekanyanga hatua kadhaa na inampeleka mbali kutoka kwa self will, kwa selfishness, kwa separation. Ametengana na wazazi, ametengana na neema. Dunia sasa ndiyo ako nayo, lakini pia dunia ya mbali, nchi ya mbali haimsaidii. Neno la Mungu linasema katika hilo fungu la 17, alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, when he came to his senses, alipozingatia moyoni mwake. Ndugu na dada yangu, unafikia wakati katika Joeli 3 fungu la 14, Yoeli 3:14 inasema ya kwamba makutano makuu, makutano makuu wamo katika bonde la kukata maneno. Watu wengi wamesikia neno la Mungu lakini hawana haja na neno la Mungu, na wametembea mbali na Yesu, wametembea mbali na kanisa, na kule waliko hawafurahii. Ni mara ngapi umesikia mtu anasema naenda kunywa pombe nijisahaulishe mawazo, lakini ikiisha mawazo ni yale yale, shida ni zile zile, na umeenda kina zaidi ya pale ulikuwa mbeleni. Ni mara ngapi mtu amesema nafanya hivi nijishibishe, ninakula hiki nijishibishe, lakini hauwezi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu haujakutana na mwenye kushibisha. Na ndiyo wimbo ulisema, uniongoze Yehova, nilishe, ninyweshe mpaka nitosheke, kwa sababu ni kwa Yesu peke yake utatosheka. Lakini utatoshekaje? Na ulienda nchi ya mbali, ulienda mbali ewe kijana. Kijana na shilingi na kondoo wote walipotea. Kondoo anajua amepotea, shilingi hajui amepotea, kijana anajua amepotea, kondoo hajui njia kwenda nyumbani, shilingi hata haielewi kama imepotea ujia. Kijana anajua njia ya kwenda nyumbani. Shilingi na kondoo, watoto wa Mungu wanaopotea, wengine hawajui wamepotea, wengine wanajua wamepotea. Kijana ni mwenye dhambi ambaye anajua atapotea lini, anaenda kupotea wapi na atarudi wakati gani. Mwana kondoo akatafutwa na mchungaji, shilingi akatafutwa na mama, kijana akajitafuta mwenyewe, kwa sababu deliberate sinners ought to sort themselves out. Kama umepotea ukijua na unajua umepotea, wewe mwenyewe rudi kwa Yesu, kwa sababu unajua kwa Yesu kuna uzima wa milele. Huyu kijana aliyekuwa amepotea akiwa mbali alizingatia moyoni mwake. He came back to his senses. Akajiuliza maswali. Ni watumishi wangapi walio katika nyumba ya Baba Ambao wanakula na kusaza, na hapa mimi ninaumia, hapa ninateseka. Ni mpaka lini utateseka katika dhambi? Ni mpaka lini utateseka kwa pombe? Ni mpaka lini utapotea unakataa kufuata neno la Mungu? Wakati ndio huu, uzingatie moyoni mwako na ujiulize kama kijana. Fungu la 18 anasema ya kwamba alipozingatia moyoni mwake akasema, nitaondoka na nirudi kwa baba yangu na nimwambie baba wangu ya kwamba mimi sitaki, sifai kuitwa mwanao tena. Mali ulinipatia nilitumia yote. Baba, mimi nilienda katika nchi ya mbali, nilikutana na watu wasiofaa, na hakika ni makosa yangu, sistahili kuitwa mtoto wako. Kijana alikumbuka upendo wa baba. Kijana alikumbuka ya kwamba kwa baba ni tofauti. Kwa baba kuna joto, kwa baba kuna neema, kwa baba kuna upendo. Huku baba, mimi nilitumia vyote, hakuna mtu ananijali, na yule alinijali anilirusha kwa nguruwe. Nguruwe watanimaliza baba, nitarudi nyumbani. Akasema nitaondoka. Neno la Mungu linasema akaondoka. Kuna kuzingatia moyoni mwako na kuna kusema nitaondoka na kuna kuondoka kwenyewe. Watu wengi wanaangamia kwa dhambi, wanapanga kila siku. Unapanga utajitoa kesho, unapanga utajitoa juma lijalo, utapanga kesho. Yesu anasema shida sio kupotea, shida ni kuduaa katika dhambi. Shida sio kuanguka, shida ni kuishi hapa umeanguka. Ondoka, amka, rejea, rudi kwa Yesu. Lini? Saa leo hii, na kama si leo, sasa hivi. Rudi kwa Yesu, anakuita. Neno la Mungu linasema kijana akasema, hata kama nimeumia nitarudi, hata kama nina njaa nitarudi. Na kijana akarudi nyumbani. Na neno la Mungu linasema katika fungu lile la 19 na 20, akaondoka, na amesema sistahili. Neno linasema akaondoka akaenda kwa babaye. Na alipokuwa, fungu la 20, alipokuwa angali mbali, hey, while he was still afar off, baba yake akamuona. Alipokuwa angali mbali, baba yake akamuona. Si ati wakati alikuwa karibu. While we were still sinners, our father saw us. Tulipokuwa tungali mbali, baba alituona. Sio kijana aliona. Mwenye dhambi haoni Yesu. You cannot. Ni yeye anatupata. Hata anasema hata kuja kwake, asipokuwezesha kuja kwake, you cannot come. Kwa hivyo umewezeshwa tayari. Alipokuwa mbali, baba yake akamuona, na baba yake alipomuona akamkimbilia, na alipomkimbilia akamkumbatia, akamkiss. Sikia vile Biblia inavyosema fungu la 20, anasema akaondoka akaenda kwa baba. Alipokuwa angali mbali, baba alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Baba anambusu kijana, ananuka kama nguruwe. Huyu kijana amekaa kwa muda hajaoga. Huyu kijana na nguruwe wananuka the same. Lakini baba hakunusa harufu ya kijana. Alimkumbatia, akambusu sana, na akaita wafanyikazi, njooni mupelekeni sawa. Akaoshwa, akapigwa haircut na akawekwa mezani. Ale ndani hata mumchinjie ile iliyonona, na iteni majirani, kwa sababu huyu kijana alikuwa amepotea na amepatikana. Alikuwa amekufa, sasa ako hai. Huyu kijana means a lot to me. Alipokuwa anaambia baba, sistahili kuitwa mtoto wako, baba hakutaka kujua. Yeye alitaka aelewe ya kwamba I am your father and this is where you belong. Bwana asifiwe. Kijana aliporudi nyumbani, baba yake alimkumbatia. Wengi tuko nao hapa tumepotea. Yaweza kuwa wewe ni shilingi, yaweza kuwa wewe ni kondoo, yaweza kuwa ni kijana uliyepotea. Wakati wa kurudi nyumbani ni sasa. Nauliza tuweze kusimama, na kama uko hapa na ungeomba ya kwamba Yesu niwezeshe, Mimi nipate ubatizo. Na kama ulipata ubatizo katika Dar Net Event uko hapa, njoo tupate maombi pamoja. Kama uko hapa na wewe mwenyewe unabatizwa leo au ulibatizwa kwa majuma haya, njoo tuombe ombi letu la mwisho. Njoo kama unamkubali Yesu aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuita, njoo tuombe pamoja na kukaribisha uje. Njoo tafadhali, njoo tafadhali. Asanteni sana wale mnaofika hapa mbele. Bwana aweze kuwabariki, Bwana aweze kuwabariki. Naomba mweze kufika hapa mbele. Nyanyuka tu. Hatuiti watu kwa muda mrefu, tunaita dakika moja kwa sababu Yesu tayari alikuita na ulitikia wito. Kwa hivyo ni kuja tu. Njoo.